Bodi ya Maji Bonde la Pangani imeanza kuchukua tahadhari za mvua za El Nino kwa kuondoa udongo katika mto Rau ambao ulipoteza mkondo wake wa asili na kupelekea athari za mafuriko ikiwemo kuharibu mazao ya wakulima pamoja na makazi ya wananchi zaidi ya kaya 5,000 katika kata ya Old Moshi Mashariki katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro ambao wanaishi pembezoni mwa mto huo. Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, mwanahabari wetu Lawrence Lisakeli anayo taarifa zaidi.
Wakieleza namna walivyokuwa wanaathirika na mafuriko katika maeneo yao na furaha yao mara baada ya Bodi ya Maji Bonde la Pangani kuanza kuondoa udongo katika mto huo, baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wanasema.
Na makazi pia yanaathirika, maji yalikuwa yanaingia ndani ya nyumba, kuku, ng'ombe zilikufa sana, lakini tukaona ni afadhali sasa serikali imetuchimbia mto kuliko ule msaada tulikuwa tunaupata. Sababu kila mwaka tulikuwa tunajua mwezi wa 4 wa 5 mafuriko.
Viongozi katika eneo hilo nao wakaona haya kusema juu ya hatua hiyo.
Athari ni kubwa sana. Mafuriko haya yanatoka mto Rau kwenda kwenye mashamba ambayo wakulima wanalima mpunga. Kwa kuna kipindi kingine mvua zikinyesha hivi zinafukia ule mpunga, wananchi wanapata hasara sio chini ya heka zaidi ya 400 kila mwaka, sana sana msimu wa mwezi wa 3 kwenda wa 5. Zile mvua za masika huwa zinaleta athari kubwa sana kwa wananchi hao wa kijiji hichi. Kwa sisi tunampongeza sana mkurugenzi wa Pangani.
Huu mto ni wa mto asilia. Kwa hiyo hata mto kujirudi kuwa kama mfereji hatuwezi kuona ajabu kwa sababu ni wa muda mrefu. Kwa hiyo kwanza tuishukuru serikali ya Samia, Mama Samia. Kwa kweli tunashukuru sana, na mimi pia nashukuru kwa niaba ya wananchi, na pia nashukuru mmenisaidia kwa upande wa kina mama, kwa sababu ilikuwa mvua ikinyesha hawana amani.
Akiwa katika maeneo hayo ili kujionea zoezi hilo lilipofikia, mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Pangani Mhandisi Segule Segule anabainisha mikakati yao.
Sasa tunautanua tena, tunaupeleka kwenye upana wa kina cha mita, upana wa mita 8 na kina cha mita 2 mpaka 4. Inategemea eneo na eneo. Kwa hiyo tunaamini baada ya hatua hii maji yote sasa ambayo yalikuwa yanafurika yanatoka nje ya kingo za mto yataendelea kupita ndani ya mkondo asilia wa mto. Na hii pia ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la viongozi wetu.
Kutoka hapa katika kata ya Old Moshi Mashariki hapa wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi naitwa Lawrence Lisakeli wa ITV.
Asante Lawrence kwa taarifa hiyo.